Dunia inazungumza korona, virusi vilivyoipiga dunia na kuitikisa katika kila nyanja. Uchumi umeathirika na hofu imeendelea kutawala. Licha ya kwamba nchi nyingi zimeanza kulegeza masharti ya watu kusalia ndani ili kupunguza uwezekano wa maambukizi ya virusi vya korona, lakini mjadala bado ni mkubwa, huku kila nchi ikijaribu kutafuta suluhisho la kudumu kwa maana ya dawa ama chanjo. Hayo na mengine mengi utayafahamu hapa katika kipindi hiki maalum kuhusiana na swala hili la janga la korona duniani. Mimi ni Faraja Sendegia. Ikumbuke utafiti uliofanywa na barani Afrika hivi karibuni na kutambuliwa na Umoja wa Afrika unaonyesha kwamba masharti ya kubakia ndani si masharti rafiki na hasa kwa watu wenye maisha ya chini. Kwa hivyo watu maskini wanaogopa njaa zaidi kuliko hata virusi vya korona vyenyewe. Na kuyazungumza haya katika jicho la kiuchumi na uzoefu halisi katika nchi zetu, nitaungana hivi punde na Dr. Wilbrod Slaa. Huyu ni balozi wa Tanzania akiwakilisha Tanzania nchini Sweden. Lakini pia tutaungana na Dr. Marcus Alban, huyu ni mtaalamu wa masuala ya uchumi kutoka pale Morogoro. Karibuni sana wageni wangu, bila shaka wote mnanipata.
Asante sana.
Naam, habari za Sweden, Dr. Slaa?
Mtangazaji, Sweden tuko salama na hali ya hewa nzuri, angalau jua, japo inaweza kubadilika wakati wowote.
Dr. Marcus, karibu sana kutoka Morogoro. Wewe ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, karibu sana.
Nashukuru sana. Huku Morogoro kuko vizuri kabisa, hali ya hewa ni nzuri na kunaonesha mawingu kidogo ya hapa na pale. Tuko vizuri kabisa.
Labda kwa kuanza kipindi chetu tuanzie kwako Dr. Slaa, ukiwa huko Sweden. Sweden nchi yenye watu takriban milioni 10 na zaidi, na maambukizi yake yakiwa yanapindukia zaidi ya watu 24,000 ambao tayari wamepata maambukizi ya virusi vya korona. Tunahitaji kupata uzoefu kidogo wa hali ilivyo Sweden, na hasa ukitupa tafsiri ya hizi takwimu wewe ukiwa huko, zina tafsiri nini watu 24,000 dhidi ya watu milioni 10 ambao ni raia wa Sweden?
Faraja, nakushukuru kwa swali hilo. Labda nirejee takwimu za leo asubuhi kwa sababu wenzetu kila asubuhi wanatoa takwimu zao, na kwa kuwa mimi sio msemaji wa Sweden, hizi ni takwimu zinazotolewa na taasisi inayoitwa Public Health Agency ambayo ni taasisi ya serikali, na kama ulivyosema population yetu zaidi ya milioni 10, lakini watu ambao wameathirika kwa taarifa ya leo asubuhi 24,623, na kati ya hao watu ambao wamerikana kupona na wamerudi nyumbani ni 4,971. Hii ni kwa sababu taratibu za vipimo zinachukua muda sana. Unapoingia isolation kuna siku 14, kuna muda unaotakiwa kwa ajili ya verification. Bado watakuangalia kama kuna uhitaji, utaendelea kupata verification kwa sababu ugonjwa huu karakta yake ndivyo inavyohitaji. Lakini waliofariki ni 3,040, na kwa taarifa zilizoko vifo vingi vimetokea zaidi kwenye nyumba za wanaoitwa wazee au nyumba za kulea watu wazima au nursing homes kwa lugha nyingine. Na hili wamelieleza na wameliombea radhi kwamba kulitokea tatizo hapo nyuma, na actually sasa hivi wanajaribu kuangalia nini cha kuwafanya kama kuna mtu ametembea au kuna kitu gani kimetokea. Lakini tafsiri ya takwimu hizi zinaenda zaidi katika sura ifuatavyo. Katika 24,623 inayosema kinachoitwa active cases ziko 16,612, Na hizi active cases katika 16,612, asilimia 97 ni wanachoita mild cases. Hizi ni kesi ambazo mtu wala hitaji kwenda hospitali, na kwa sababu hakuna tiba wala kinga, mara nyingi wametoa namba ya simu, unapiga simu wanakuambia waeleze dalili, unawaeleza zile dalili, wanakuambia jifungie nyumbani kwako. Hizi ni asilimia 97. Unajifungia nyumbani kwako kutumia kama paracetamol kwa sababu hakuna dawa nyingine. Kwa Sweden huwezi kutumia antibiotics mpaka umeandikiwa na daktari. Alafu katika hizo 16,612 zinazoitwa critical cases, hizi ziko asilimia 3, ni watu 425 tu. Hawa ndio wataonwa na daktari. Hawa daktari ndio wanawaelekeza kama watalala kwenye hospitali. Hawa baadhi yao ndio wanaohitaji ventilator na huduma za ICU. Kwa hiyo wala sio wote hao 425. Na ukichukua sasa katika hiyo 16 ambazo ni active cases ambazo zimerecover, ni ambao wamerecover ni kama asilimia 62. Lakini kama nilivyosema wako kwenye hatua mbalimbali za kupata vipimo. Kwa hiyo ukichukua sura hiyo ndio takwimu zinapaswa kupata picha, kwa sababu watu wanafikiri kila anayepata corona ni lazima akae ndani.
Dokta, nakushukuru kwa
Taratibu za hapa sio lazima wakae ndani, na ili ukae ndani unajifungia kwenye nyumba yako, hakuna huduma yoyote. Wako wanaoambiwa tutumia hiyo paracetamol, lakini wako wanaoambiwa jifukizie kwa lugha yetu ya Tanzania, japo wao hawatumii, hawajui sana hiyo, lakini wanakuambia koroga limu, jinja na vitu vya namna hiyo, upate na mvuke ule. Kwa hiyo watu wengi sana wanafanya, na sisi katika ofisi yetu pia kuna mtu wetu aliathirika hivyo pale mwanzoni, na ndicho alichoambiwa leo hata usiku. Nadhani unaweza kupata hiyo picha ya takwimu.
Nakushukuru sana Dokta kwa kutupa picha pana ya Sweden, ukijaribu kupata uzoefu wa huko. Kumbe huko nako mnapiga nyungu kwa msemo wa
Nyungu tunapiga, na bahati nzuri mimi ni mshiriki wa majadiliano kwenye kundi la madaktari wa Tanzania wanaoishi Marekani, Canada na UK. Na katika conference mojawapo daktari wa Tanzania ambaye anafanya kazi kwenye hospitali yenye vitanda 1000, yeye mwenyewe shirika na yeye mwenyewe akapiga nyungu hivyo hivyo, na akaelezea jinsi nyungu inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo ni vizuri kupata na taarifa hizi kutoka maeneo mbalimbali, na hasa wataalamu wa Kitanzania ambao wanahudumia kwenye hizi hospitali za nchi za wenzetu, kwa sababu wao wana background ya Kiafrika, lakini wanachanganya sasa na elimu yao pamoja na utamaduni wa nchi wanaoishi.
Nakushukuru Dokta, nitarudi kwako na tukijaribu kuangalia zaidi katika jicho la kiuchumi. Tunaye hapa mtaalamu wa uchumi Dr. Marcus Alban. Nitarudi kwako tupe uzoefu wa masuala ya lockdown na kinyume chake. Dr. Marcus, Morogoro, najua umemfuatilia vizuri sana Dr. Slaa akiwa Sweden. Kabla sijaenda kwenye suala la uchumi, Dr. Marcus, hebu nipe wewe mapokeo ya masuala ya tiba asili, maana hili ni swala la mtu binafsi sasa, si la kiuchumi tu. Swala la nyungu huko Morogoro mnafanyaje?
Morogoro tunapiga nyungu kweli kweli, na ukiachilia kupiga nyungu, nilipenda nianze kwa kuwatoa wasiwasi wa Tanzania.
Na sio tu kuwatoa wasiwasi kwa kufikiria, lakini watoe wasiwasi kwa takwimu. Moja ni hiki alichokitoka kukizungumza ndugu yangu Dr. Wilbrod Slaa ambaye ni balozi wetu kule Sweden. Sweden ni moja ya nchi za Ulaya ambao waliamua kuto kujifungia ndani katika kupambana na korona. Na kama ulivyosikia, madhara ya korona kwao ni madogo sana. Lakini kwa Tanzania na nchi nyingi za Afrika, madhara ya korona yamekuwa madogo zaidi kiasi kwamba nchi nyingi za magharibi hazina uelewa halisia wa namna mambo yanavyotokea. Pamoja na kwamba mwenzangu amesema kwamba katika nchi moja tu ya Sweden ambayo imeathirika kidogo wamekufa zaidi ya watu 3,044. Afrika nzima, nikimaanisha nchi 54 zinazotengeneza bara la Afrika, mpaka leo asubuhi walioathirika na kufariki kwa korona ni watu 1913 pekee. Kwa hiyo utaona kwamba bara zima halijafikia hata nchi moja ya Sweden, huku tukijua kwamba katika nchi nyingine hao watu 1900 ni kati ya watu wanaoathirika kwa siku katika hizo nchi, ikiwa ni pamoja na nchi za Ulaya. Kwa hiyo utaona kwamba madhara ya korona Afrika ni machache, ni madogo, na kwa kweli sio kitu cha kuogopa sana kama ambavyo tumekuwa tukiambiwa. Lakini jambo la pili ni ule uhalisia kwamba Waafrika tumekuwa na mbinu zetu za kuishi na kutatua changamoto zetu kwa makarne ya miaka. Tukumbuke ndio kizazi pekee au ndio bara pekee tulilopitia kwenye athari kubwa kabisa ya kibinadamu iliyowahi kutokea duniani, inaitwa utumwa, ambapo manchi mengine yalivamia nchi zetu yakatuchukua kutupeleka utumwani, yakatuua, yakatuumiza, yakatuuza kama mbuzi, yakatutumikisha katika mazingira ya hovyo kabisa kupindukia, lakini tulivuka salama, na hata leo tunavyozungumza Waafrika tupo, tunadunda na tunaishi vizuri, tumeweza kuvuka katika mambo hayo. Masuala ya maradhi pia tumepitia majanga mbalimbali. Tukumbuke ni Afrika tu ambako kumekuwa na Ebola, na ambayo pamoja na kuwa tishio kubwa kabisa duniani tumeishi na bado tumeidhibiti Ebola na tunaendelea kuishi. Afrika imepigwa sana na HIV ukimwi, na wengi wetu tutafahamu kwamba miaka ya 80 tulipokuwa tunazungumzia ukimwi ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa sio tu linaogofya bali linatia kinyaa. Watu walikuwa hata wakiitenga jamii nzima wanaposikia kuna mtu ameambukizwa ukimwi eneo hilo. Lakini kwa kutumia mbinu zetu za kiasili tumeweza kuushinda ukimwi na leo tunaishi nao wakiwa hatuna hofu kubwa sana kama ambavyo ilikuwa miaka hiyo. Korona ni moja ya ugonjwa pia tunaoushinda na tayari dalili zinaonesha kwamba katika vita hii tutashinda. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi mkubwa. Jambo la tatu niseme juu ya madhara tunayoyapata kwenye korona. Kusema kweli, kama nilivyosema, na kwa idadi hiyo ya takwimu ya watu 1913 kufa katika bara zima la Afrika, huku Tanzania wakiwa wanakadiriwa kufikia 21 pekee, maana yake ni kwamba sio ugonjwa tunaoweza tukauogopa kwa namna yoyote ile.
Labda kabla Dr. Marcos, kabla hujaendelea sana,
Lakini tuna madhara makubwa tunayoyapata kutoka kwenye korona kutokana na taarifa na madhara mengine yanayoingia kwenye janga hilo. Taarifa tunazopewa Afrika na duniani ni taarifa zinazotaka kuwaogopesha watu.
lakini si taarifa za kweli Dr.
Watu wanaogopa sasa, nchi zinafungwa, shughuli zinazuiwa, mipaka inafungwa, usafiri umedhibitiwa, utalii umekufa, kiasi kwamba nyanja nyingi za kimaisha na kiuchumi zimeleta madhara makubwa.
Marcos.
Nafikiri hapo ndipo tutakapoyazungumza kwa kina juu ya madhara tunayoyapata kwenye korona, sio ugonjwa wenyewe, bali madhara yanayotokana na kile kinachotangazwa juu ya janga hilo.
Asante Dr. Marcos kwa maelezo yako. Nilikuwa natamani nirudi kwa Dr. Slaa ambaye pia bila shaka amekusikiliza.
Ninahisi kama kapotea.
Dr. Slaa, Sweden ni moja kati ya nchi ambazo hazijafanya hii tunaita lockdown, kuwazuia watu kubakia ndani kama sehemu ya vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Hili limefanikiwaje?
Faraja, hilo ni swala zuri sana na nimshukuru sana Dr. Marcos kwa maelezo yake ambayo yamebeba maeneo mengi pia.
Na nadhani huko ndipo tunakopaswa kutazama zaidi kuliko korona yenyewe. Sasa hapa kwetu Sweden, tangu dakika ya kwanza waziri mkuu wa Sweden pale mwanzo kabisa alitokea hadharani na akatangaza kwamba Sweden haitakuwa na lockdown. Kumbuka wakati huo nchi zote jirani, wale majirani zetu wa Nordic, na hawa watu wa Nordic yote ni watu wanaofanya kazi Tanzania, na wamefanya kazi kwa pamoja. Utakumbuka ya majengo yote yale ya Kibaha ni kazi ya watu wa Nordic. Utakumbuka Folk Development College zote ni kazi za Nordic na wanafanya pamoja. Lakini katika hili watu wa Nordic walitofautiana. Majirani zetu walifunga viwanja vya ndege, hakuna meli inayokuja upande wetu, na meli ni usafiri mkubwa kati ya nchi zetu. Barabara zilifungwa, lakini wenzetu lockdown kwa sehemu kubwa katika mambo yote. Waziri Mkuu wa Sweden yeye akasema sisi hatutaweka lockdown na hatutafunga kazi zozote, kwa sababu maisha ni lazima yaendelee, lakini corona ni lazima idhibitiwe, na anayeweza kudhibiti corona ni mwanadamu mwenyewe, kwa sababu njia za kuambukiza corona tayari zinajulikana. Kwa hiyo zile njia zote ambazo sitaki kuzirudia kwa sababu zinajulikana, wakaeleza kuingia na wakaelimisha watu wao. Kitu pekee kilichofungwa ni vyuo kutoka sekondari ya juu, wenzetu high school wanaziita ni sehemu ya chuo. Kwa hiyo hiyo ilifungwa mpaka vyuo vikuu vyote. Watu walishauriwa wanaweza kufanya kazi nyumbani, na naomba nilisisitize hili kwa sababu kwa Sweden kufanya kazi nyumbani ni jambo la kawaida, sio jambo jipya wala halitokani na corona. Kwa hiyo watu wengi walishauriwa wafanye kazi kutoka manyumbani mwao, na mimi unaponiona hapa nimekaa nyumbani kwangu kwenye ofisi yangu ya nyumbani. Kwa hiyo kwa zaidi ya wiki 8 sasa, hata mimi ninafanya kazi kutoka ofisini kwetu, kutoka nyumbani kwangu, lakini hakuna kilicholala. Kwa hiyo wao wakasisitiza hivyo. Baadhi ya viwanda vikashauriwa wapunguze watu, na hili limehusu hasa makampuni makubwa kama Scania, kampuni kama Volvo, na nadhani hapa ndio mjadala mzuri na Dr. Marcus utakuwa, kwa sababu hizo athari za uchumi kwa kiwango fulani zimetokana hivyo kwa serikali yenyewe, kwa jamii, kwa sababu Ulaya ukipunguza watu maana yake ni kwamba wale watu serikali inapaswa kuwalipa. Lakini tofauti na Tanzania ukiwaambia bakini nyumbani, msifanye kazi, maana yake serikali itawalipa kutoka kwenye fungu lake lenyewe.
Dr. Slaa.
Lakini nchi za Ulaya na hasa Sweden kuna social welfare. Kwa hiyo mtu analipwa kutokana na insurance katika maisha yote. Kila mtu anapofanya kazi analipa kodi nyingi sana. Kama mnafahamu kwenye taarifa za Sweden na hata Nordic kwa jumla, ni kati ya nchi zinazolipa kodi kubwa sana duniani. Sasa kutokana na zile kodi na sheria zao, zile kodi zote zinaelekezwa kwenye social welfare. Kwa hiyo hata katika hali ya kawaida mtu akipoteza kazi yake kwa sababu yoyote ile, serikali inamlipa. Kwa hiyo haya yote yalielekezwa, watu wakafundishwa taratibu za kufanya, wengine wakashauriwa kwenda likizo. Na labda niunganishe hapa, mwezi wa 7 kuna kitu kinaitwa likizo ya lazima kwa Sweden. Yaani kwa mwezi mmoja watu wote, ofisi zote lazima zifungwe, watu wote waende likizo kwa pamoja. Tofauti na sisi tunaposema kila mmoja atakuwa na zamu yake ya likizo iendelee. Sasa hiyo kwa Sweden ni kitu cha kawaida na inafanya kazi muda wote. Kwa hiyo wakaruhusiwa sababu ya corona watu wachukue likizo.
Hiyo imefanywa na watu wengi. Kwa hiyo utakuta hapa mjini Stockholm watu wachache sana, na kila Mswidi ana nyumba anayoita summer house, yaani wanaenda kukaa huko kwenye milima ambapo wakati wa summer kuna joto, lakini kule milimani hamna joto. Kwa hiyo hii imepunguza msongamano, imewezesha ile hali ya watu kukaa distance ya mita 1 kutoka kwa mwingine au mita 1.5 mpaka 2. Kwa hiyo watu wasongamani kwenye baa, watu wasongamani kwenye chai, watu wasongamani kwenye maeneo kama ya kinyozi, lakini shughuli zote zinaendelea kama kawaida. Baa zipo wazi, maduka yako wazi, magari mjini yanatembea, lakini yako machache sana, hakuna amri yoyote, hakuna mtu anayesimamia na polisi kama tunavyoona kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo hapa kila kitu kimeenda kwa hiari, pamoja na kwamba hakuna lockdown yoyote.
Nakushukuru sana Dokta. Asante Dokta, nitarudi kwako. Niende kwa Dr. Marcus. Umemsikiliza Dr. Slaa akijaribu kutupa uzoefu wa Sweden, na kwa Afrika hofu kubwa ya lockdown ni kwamba watu wanaogopa njaa zaidi kuliko hata virusi vya korona vyenyewe. Na kwa kutumia uzoefu wa Sweden, Dr. Marcus, nini mtazamo wako, na hasa ukiangalia msimamo wa nchi kama Tanzania, lakini pia hofu iliyoibuka katika baadhi ya nchi za Afrika ilipotokea lockdown au kuzuiliwa watu kutoka nje?
Kuna andiko moja nililiandika mapema kabisa wakati changamoto hii imeanza, na nilipokuwa nikisikia namna WHO inasisitiza nchi za Afrika kujiandaa kwa ajili ya kupambana na korona, ikiwa ni pamoja na kufikiria namna ya kuweka lockdown. Mimi katika andiko langu nilionyesha wazi kabisa kwamba siungi mkono lockdown, na kusema kweli, kwa namna yoyote ile lockdown katika Afrika haina nafasi. Na sio tu kwamba haina nafasi ya kupenda, lakini kuna sababu kadhaa zinazoonyesha kwamba lockdown kwa Waafrika haitotusaidia na zaidi itatuumiza. La kwanza ni uhalisia kwamba aina ya maisha tunayoishi Watanzania na Waafrika wengi, kujifungia ndani ni vitu vigumu sana. Tunaishi kijamii kutokana na mila zetu, tunaishi katika vijiji, tunaishi katika mitaa, vitongoji, ambako kwa namna moja au nyingine tunategemeana sana kiasi kwamba kujifungia ndani kutakupa wakati mgumu sana. Lakini cha pili ni ule uhalisia kwamba tuna ngazi ya uchumi bado unaohitaji nguvu kazi ya ujenzi wake. Hatuna na hatuwezi kuafford hata kupoteza sekunde 5 katika ujenzi wa uchumi ambao muda wote tunautegemea na unatutegemea katika kujengeana. Lakini la tatu ni ule uhalisia kwamba hata kama tutaamua tuweke lockdown, uwezo wa serikali zetu kusimamia jambo hilo ni mdogo sana. Nchi zetu zina askari wachache sana, zina watendaji wachache sana. Nchi kama Tanzania ina karibu hekta milioni 55. Kama askari hawawezi kutosheleza kwenye mipaka yetu pekee, wanawezaje kutosheleza kwenye vijiji zaidi ya 56,000? Wanawezaje kutosheleza kwenye kata zaidi ya 30,000?
Tunahitaji askari.
Unawezaje kusimamia kitu kama hicho?
Dr. Marcus, tunahitaji askari. Tunahitaji askari ili kufanya lockdown.
Sio, tumeona Kenya, tumeona Rwanda, tumeona Uganda. Unapotangaza lockdown lazima uwe na uwezo na utaratibu wa kuisimamia, ikiwa ni pamoja na watu watakaosimamia. Watu hao ndio ninaozungumzia. Askari ni moja ya watu wanaohitajika kusimamia lockdown, lakini uwezo huo tunao? Na hata kama hilo swala tunalo na uwezo huo tunao, je, hawa watu tunaokwenda kuwafungia ndani wana uwezo wa kukaa ndani hata siku 3 bila kwenda kutafuta chakula? Na ndio maana unasikia watu wanazungumzia swala la njaa, kwa sababu mwisho wa siku 80% ya Watanzania ni wakulima ambao ukiwaambia wasiende shambani leo, wiki moja wataathiri uzalishaji wa mwaka mzima. Serikali na vyombo vyake vina uwezo gani wa kuhimili kuwafanya watu hao waendelee kuishi wakipambana na korona wakiwa hawana chakula? Lakini ukumbuke pia kwamba hiki kilimo kinazalisha zaidi ya chakula. Kinazalisha mahitaji mengine, kinazalisha bidhaa za viwandani, kinazalisha biashara ambayo inawapatia vipato na ujenzi wa uchumi wa familia.
Dr. Marcus, Dr. Marcus, hivi punde na tunaungana na Meshaki Chinyori Ambaye ni mtaalamu wa elimu kutoka elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Naam.
Lakini kabla hatujaungana naye, nibaki kwako, kwa kuwa kimsingi msimamo ni kwamba hatuna lockdown na lazima maisha yaendelee. Tunabakije salama kwa mtazamo wako, kwa sababu virusi vya korona vipo?
Kuna jambo la tatu wataalamu wengi naona hatulizungumzii, jambo ambalo ni kinga ya mwili. Tunaposema korona na virusi vingine, kupambana navyo vinategemea sana kinga ya mwili wetu wenyewe, havitegemei kwa namna yoyote madawa tunayokunywa. Na ndiyo maana katika janga hili tunasisitizwa sana kwamba wanaoathirika, na takwimu zinaonyesha hivyo, ni watu waliopungukiwa kinga za mwili. Ili tuweze kujenga kinga za mwili, kuna mambo lazima yafanyike, mojawapo ikiwa ni kupata virusi na bakteria wanaoweza kuipa chachu mwili kuzalisha kinga. Tukijifungia ndani hatufanyi hivyo. Kwa hiyo kinga zetu zitaathirika zaidi kwa kukaa ndani kuliko kutoka na kuchangamana na watu wengine. Lakini wakati tunafikiria hilo, pia tujue kwamba tumesha pita kwenye majanga kadhaa ambayo nimeyasema. Mbinu tulizozitumia kupita kwenye majanga yale tunaweza tukazitumia leo. Dr. Slaa ametukumbusha juu ya kujifukiza, na tunajua wengi wetu kupiga nyungu. Kupiga nyungu hakumaanishi kwa ajili ya korona pekee. Jambo hili tumekuwa tukilitumia na utaratibu huo kupambana na magonjwa mbalimbali kwa miaka mingi iliyopita, na linaonesha kuwa na faida hata sasa. Hii ni moja ya mbinu. Kuna mbinu nyingine ya matumizi ya madawa ya kienyeji. Leo tumebaini kwamba huko Madagaskar wamegundua dawa ya mitishamba inayosaidia kupambana na korona. Ninaamini madawa yako mengi miongoni mwetu, ni namna ya sisi kuwekeza katika kuyabaini madawa hayo na kuyatumia. Na sio hilo tu, bado tuna njia nyingine za kuishi kupita kwenye majanga.
Asante Dr. Marcus. Asante Dr. Marcus. Sasa tumeungana tayari na Dr. Meshack Chinyuri. Huyu ni kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, elimu ya afya kwa umma. Habari ya wakati huu, Dr. Meshack?
Habari ya wakati huu salama, habari ya hapo studioni.
Bila shaka kwema kabisa. Tuko na Dr. Slaa kutoka Sweden, lakini pia Dr. Marcus yuko Morogoro. Na bila shaka umefuatilia mazungumzo yetu ya tangu mwanzo kabla hatujaungana na wewe.
Ndio, nilikuwa nafuatilia mjadala.
Aha. Labda sasa yako mengi yamepita hapa katika siku za hivi karibuni kwa Tanzania, tukianzia hotuba ya rais ya hivi karibuni kuhusiana na hali ilivyo, lakini linarudi kwenu wataalamu. Tungependa kusikia tuko katika hali gani sasa kwenye eneo la elimu kwa umma?
Asante sana kwa fursa hii. Kwanza kabisa sisi kama wataalam huwa tuna utaratibu wa kufanya tathmini ya kile ambacho tunakipeleka kwa jamii, na pia tunaangalia kwa kiasi gani jamii inayafanyia kazi yale mambo ambayo tumekuwa tukiwapa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa juu ya hizi njia hasa za kupambana na kudhibiti maambukizi ya huu ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na kirusi cha corona, kwa kiasi kikubwa yale ambayo tulikuwa tunayasema na tumekuwa tukiendelea kuyasema kwa kiasi kikubwa yamekuwa yakitekelezwa kwa wananchi. Tumekuwa tukisisitiza swala la kwanza kuzingatia usafi wa mikono, kusafisha mikono yetu kwa maji yanayotiririka na sabuni. Kwa kiasi kikubwa sana ukipita kwenye jamii zetu utaona hili linatekelezwa. Lakini tukaenda mbali zaidi, tukaambizana at least sasa tuache ule utaratibu wa kusalimiana kwa kushikana mikono. Nadhani hilo sasa hivi kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa, lakini tulienda mbali zaidi tukaendelea kusisitiza matumizi ya barakoa. Yamekuwa yakifanyika hayo. Kitu kikubwa ambacho tunakikosa na tunaendelea kukifanya ni kuendelea kusisitiza matumizi ya usahihi ya hivi vitu ambavyo tumekuwa tukivisema. Watu wamekuwa wakisafisha mikono, lakini sio kwa zile njia ambazo tumekuwa tukisisitiza. Watu wamekuwa wakitumia barakoa na mambo mengine mengi. Lakini jambo jingine ambalo limekuwa kama changamoto kwa sisi watoa elimu ni swala la habari au taarifa ambazo si za kweli. Kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la watu mbalimbali wamekuwa wakitoa taarifa ambazo si za kweli, taarifa ambazo sio zile zenye uhalisia wenyewe, na wamekuwa wakitengeneza hofu miongoni mwa wanajamii, lakini pia wamekuwa wakitengeneza taharuki, matendo ambayo yanapelekea unyanyapaa sasa, aidha kwa wagonjwa au kwa watu ambao walikuwa wako kwenye uangalizi. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo kwa sasa tunaendelea kulisisitiza, huku tukiendelea kusisitiza njia nyingine zote ambazo tumekuwa tukizisisitiza kwa kipindi kirefu sasa.
Na labda kama uko kwenye nafasi ya kulizungumza, tunafahamu kwamba wizara imeunda tume ya kufanya uchunguzi kwenye maabara yetu baada ya rais kuonesha walakin mashaka kidogo kuhusiana na vipimo vyenyewe, lakini akasisitiza kwamba upimaji bado utaendelea. Tupo katika hali gani hapa katika eneo hilo?
Asante sana. Kama ambavyo tumekuwa tukisema na kusisitiza mara zote, kuna baadhi ya taarifa ambazo zinatolewa na sisi waelimishaji ambazo zina mlengo wa kuelimisha, lakini hali halisi ya namna gani tunaendelea, hali ya ugonjwa, tuna wagonjwa wangapi, wangapi wamepimwa, wangapi wako chini ya uangalizi, wangapi wamepona. Hizi taarifa zimekuwa zikitolewa rasmi kabisa katika utaratibu ambao tumejiwekea na Mheshimiwa Waziri amekuwa akifanya hivyo, lakini tunaenda mbali zaidi, tunapata bahati ya kupewa hizi taarifa pia na Mheshimiwa Waziri Mkuu na hata Mheshimiwa Rais amekuwa akilizungumzia hili. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kiutaratibu ambayo wizara imeyaweka na itaendelea kutoa hizi taarifa kama ambavyo ilikuwa awali, ili sasa wananchi waweze kujua hali ambayo tuko nayo, lakini vile vile waendelee kuchukua hatua ambazo tumekuwa tukizitoa sisi kama wataalam, lakini na mamlaka zetu kwa ujumla.
Na asante sana kwa maelezo hayo. Lockdown ambayo imezungumzwa na wataalamu wetu akiwemo Dr. Slaa kutoka kule Sweden, ni jambo ambalo tumekubaliana kimsingi na kwa msimamo wa rais kwamba halitakuwepo. Lakini kwa kuwa ni lazima tubaki salama, ni lazima pia hatua mbalimbali ziendelee kuchukuliwa. Ni kitu gani ambacho unakiona katika zoezi hili la kutoa elimu kwa umma ambalo tukilisisitiza pamoja na kwamba hatujafanya lockdown, usalama wetu utakuwa imara zaidi?
Asante sana. Shirika la Afya Duniani pia siku za karibuni limekuwa likisisitiza hata mataifa ambayo yako kwenye lockdown yaendelee au yaanze kulegeza vikwazo ambavyo vipo kuhakikisha kwamba mambo mengine ya kijamii na kiuchumi yanaendelea. Kwa hiyo na sisi kama taifa na sisi kama waelimishaji pia tumekuwa tukiendelea kujikita katika kutoa elimu ambayo itatuwezesha sisi kama Watanzania kuendelea na maisha ya kawaida, lakini katika hali ambayo kwa namna moja au nyingine tutakuwa tukiendelea kujikinga. Na kitu kikubwa ambacho tunakisisitiza mara zote, hasa katika kipindi hichi cha huu ugonjwa na hasa wakati kipindi hichi ambacho tuna ugonjwa na inatakiwa tuendelee na shughuli zetu za kiuchumi, ni kuchukua tahadhari. Tahadhari ya kwanza ambayo tumekuwa tukisisitiza kwenye misongamano, tumekuwa tukisisitiza unapokuwa kwenye sehemu ya msongamano au sehemu ya kazi, uhakikishe at least unaacha mita 1 kutoka wewe ulipo mpaka alipo mwingine, kwa sababu wataalamu wanasema ugonjwa huu unaenezwa na majimaji ambayo yanatokea kwenye njia ya mfumo wa hewa, ambayo muathirika akikohoa ama akipiga chafya akiwa ndani ya mita 1 na mtu mwingine anaweza akaambukiza. Lakini vile vile tumekuwa tukisisitiza matumizi ya barakoa ambayo kwa kiasi kikubwa tumeona mwamko ni mkubwa na ni mzuri. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kuwaambia Watanzania pale ambapo wanaona kuna ulazima wa kutoka na kwenda kufanya jambo fulani, ahakikishe anafanya matumizi sahihi ya barakoa. Na vile vile tumeendelea kwenda mbali zaidi, tukizingatia hali zetu za kiuchumi, tumekuwa tukielekeza hata namna mbadala ya kuzipata hizi barakoa. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa miongozo mbalimbali ya kuwaeleza wananchi ni namna gani ambavyo wanaweza wakajipatia barakoa kupitia namna za kawaida kwenye jamii na kwenye makazi yetu. Na sasa tunaona wanazitumia hizi barakoa, na sisi kama waelimishaji tumeendelea kuweka msisitizo mkubwa katika matumizi sahihi. Lakini hatuishii hapo, tunaendelea kusisitiza desturi nyingine ambazo kwa namna moja au nyingine zitaweza kupunguzia haya madhara, ikiwemo kusafisha mikono kama nilivyotangulia kusema, lakini kutokusalimiana kwa kupeana mikono na mambo mengine kama kuepusha safari ambazo sio za lazima, hasa kwenda kwenye maeneo fulani fulani, kwa sababu tunaona na tunaamini inawezekana kwa kufanya hivi unaweza ukachukua ugonjwa sehemu moja ukapeleka sehemu nyingine. Kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukiendelea kutoa elimu ambayo inaendana na muktadha wa mazingira yetu ya kutokuwa na lockdown, lakini haya tunayoendelea kuyafanya ya kijamii na ya kiuchumi yaendelee kufanyika katika hali ya tahadhari kubwa.
Kabla sijarudi kwa Dr. Slaa ambaye anakufuatilia vizuri pia, niulize swali moja la msingi kwamba ni makosa gani mnayoyaona kama wataalamu kwenye matumizi ya barakoa?
Asante sana. Kumekuwa kuna makosa kadha wa kadha ambayo tumekuwa tukiyaona hasa kwenye matumizi ya barakoa na mahususi kabisa kwenye hizi barakoa ambazo tumekuwa tukisisitiza zitengenezwe katika mazingira ya nyumbani. Kitu kikubwa tumekuwa tukiona wafanyabiashara mbalimbali wakiuza hizi barakoa katika maeneo mbalimbali ya miji.
Na anapoenda Mtanzania anapotaka kununua hii barakoa, tumeona wakiwa wanachukua zile barakoa, wengine wanazijaribu na kuzirudisha pale. Sasa hili ni kosa kubwa kabisa ambalo linaweza likafanyika, kwa sababu huwezi ukajua afya ya yule aliyekuja kuijaribu mara ya kwanza na afya ambaye atakuja kuinunua baada ya yule aliyeijaribu kuiacha. Lakini hayo ni mambo ambayo tunaendelea kusisitiziana na kupeana elimu zaidi. Lakini kitu kingine ni namna sasa ya kutumia hizi barakoa. Tunaendelea kusisitiza kwamba matumizi ya barakoa lazima yaende bega kwa bega na ile tabia ya kutakasa mikono, hasa kwa maji yanayotiririka na sabuni au kwa kutumia vitakasa mikono. Kosa kubwa tunaloliona ni kwamba kwa sasa wananchi wengi wakivaa barakoa wanajisikia tayari wako na kinga kamili ambao haiwapasi wao kuendelea kufuata kanuni nyingine ambazo tumekuwa tukizisisitiza. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza na kusema kwamba unapovaa barakoa hakikisha unaendeleza desturi ya kusafisha mikono yako kwa maji yanayotiririka na sabuni. Lakini katika wakati wote ambao umevaa barakoa, hatushauri kushika sehemu ya mbele ya ile barakoa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine, kama mikono yako ina maambukizi hawa virusi, unaweza ukapeleka maambukizi karibu kabisa na maeneo ambayo hawa virusi wanaweza wakaingia na kushambulia mfumo wa hewa. Lakini yako mambo mengine mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyaona yakitokea, tumekuwa tukiangalia na tumekuwa tukitengeneza program mbalimbali, vipindi vya redio, lakini tumekuwa tukitengeneza vielelezo, mabango kuhakikisha kwamba tunawaambia wananchi, na mwisho wa siku tunakuja kudhibiti hili swala na kurudi katika hali yetu ya kawaida.
Dr. Meshack, unajua kinachotokea katika hili unalolisema la kushika barakoa kwa mbele, kwa sababu barakoa zinatengenezwa hakuna anayepimwa. Kwa hivyo si zote zinazowafiti watu wanapozivaa. Kwa hiyo mara nyingi utaona mtu anajitahidi kuiweka sawa, kwa sababu haimfiti kwa namna moja.
Ndio.
Mwingine inambana, mwingine inapwaya, inashuka hivi namna hii. Mwingine ana shida labda ya kupumua pumua hivi, anapata shida, mwisho wa siku anaamua kuishusha kidogo apate fresh air.
Ni sahihi kabisa, na hayo mambo hutokea hasa pale unapoweka kitu ambacho kidesturi hujazoea kuwa nacho katika mahali ambapo kipo, hasa hizi barakoa. Lakini wataalamu wanashauri kwa wakati wote ambao utahitaji kurekebisha barakoa yako ambayo umeivaa, utumie sehemu ambayo inaishikilia hiyo barakoa, hasa kwa upande wa nyuma ya kichwa, ama hizi barakoa ambazo zinashika kwa upande wa nyuma ya sikio. Kwa hiyo katika kurekebisha barakoa tunashauri uweze kutumia zile handles, ile mishikio ambayo inaishika hii barakoa na si sehemu ya mbele, kwa sababu kama ambavyo tumependa tunaendelea kuelimisha, hawa virusi pia wanaweza wakaingia kwenye mifumo ya mwili kwa kupitia macho. Kwa hiyo unaporekebisha barakoa,
Unaweza kutuonyesha mfano kidogo wa namna ya kurekebisha?
ukitizama mimi nimevaa barakoa yangu hapa, unapotaka kurekebisha barakoa endapo itapata hitilafu kwenye uso wako, tunashauri utumie haya maeneo ambayo yanaishika barakoa yako na si kutumia sehemu ya mbele ya barakoa. Kwa hakikisha unairekebisha kwa kutumia haya maeneo na kuiweka kuhakikisha kwamba inafunika sehemu yako yote ya pua na mdomo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utakuwa unajihakikishia usalama, hata kama mikono yangu itakuwa ina maambukizi, nitakuwa sijasogeza maambukizi sehemu ya karibu ya macho, lakini vile vile hii barakoa inafunika sehemu ya pua na mdomo ambao kwa kiasi kikubwa hawa virusi wanaweza wakapita na kushambulia mifumo yetu.
Niliahidi kurudi kwa Dr. Slaa, lakini nibaki kwako dakika moja kidogo. Nimeona kuna matumizi ya gloves. Tunasisitiza kuna mikono, lakini kuna baadhi ya watu wanavaa gloves, wanavaa barakoa.
Ndio.
Hebu tueleze kidogo kuhusiana na matumizi ya gloves.
Tukitizama namna ambavyo huu ugonjwa unaenea, na wataalam mara nyingi tumekuwa tukisisitiza kwamba matumizi ya gloves hayana msaada mkubwa sana katika kujikinga na huu ugonjwa wa COVID-19. Lakini kitu ambacho kinaweza kikatusaidia zaidi ni kuepuka tabia ya kuchukua mikono na kuipeleka kwenye maeneo ya uso ambayo kwa kiasi kikubwa hawa virusi ndo wanapoingia. Unaweza ukawa na gloves mikononi, lakini ukashika sehemu ambayo tayari ina maambukizi, na wale virusi wanaweza wakakaa hata kwenye ile gloves ambayo umeishika. Kwa hiyo kwa wakati wowote, hata kama ukiwa umevaa gloves yako, ukipeleka hii mikono yako kwenye maeneo ya pua, kwenye maeneo ya macho na mdomo, unaweza ukapata maambukizi. Lakini vile vile matumizi ya gloves kwa kiasi kikubwa yanamzuia muhusika kuendeleza ile desturi ya kutakasa mikono yake kwa maji yanayotiririka na sabuni ama kutumia vitakasa mikono. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, hichi kifaa kinga inawezekana kikawa hatari zaidi kuliko ambavyo kinamlinda. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza matumizi ya barakoa Lakini kwenye upande wa mikono tunaendelea kusisitiza njia ambazo tumekuwa tukizisema za kutakasa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni ama kutumia vitakasa mikono. Lakini hili swala la gloves bado wataalamu hawajathibitisha kwamba lina msaada mkubwa, ukizingatia kwamba maambukizi yanaweza yakaendelea pale tu ambapo utashika maeneo ya pua, macho na mdomo hata kama umevaa gloves.
Nakushukuru. Endelea kubakia nasi, nende kwa Dr. Slaa kule Sweden. Dr. Slaa, umemsikiliza Dr. Meshack hapa, mtaalamu wetu. Kuna kitu gani ambacho unaona tunachokifanya Tanzania ambacho kinafanyika pia huko Sweden? Tupe uzoefu.
Kwanza nampongeza sana dokta, kama nakumbuka jina ni Dr. Meshack.
Ndio.
Nakubaliana na hatua zote alizozieleza na hata mimi leo nimejifunza namna ya kuvaa barakoa, lakini vile vile madhara tunaweza kupata kutoka kwenye gloves. Kwa hiyo nakubaliana naye. Mimi nadhani jambo moja kubwa ambalo linafanyika Sweden na linafanyika Tanzania ni elimu ambayo watu wa elimu hawapo. Tabia ya binadamu ni tabia ambayo inataka kurudia rudia mpaka mtu ajenge mazoea. Sasa hii tabia ndio unakuta kwenye maeneo mbalimbali Sweden, kila siku wao hawaendi sana kwenye radio, TV, wanatoa hiyo, lakini zaidi publications zinazunguka kwa sababu hawa wana utamaduni wa kusoma. Kwa hiyo kila asubuhi mtu anapofika kwenye boksi lake anatoa publication ya serikali yenye namna ya kujikinga. Na elimu hii haina mwisho, elimu hii haina msomi, elimu hii ni ya kila mmoja, msomi asiye msomi, kwa sababu kila mmoja anataka kuelewa. Lakini hapa kwetu zaidi, kwa sababu kama unavyojua nchi zetu kila mwaka zinapitia flu, zile flu za kawaida ambazo zimeshakinga, yani vaccine, na zimepata dawa, na flu hizi pia zinaua. Huko kwetu Tanzania flu haziui, lakini huko Ulaya flu zinaua. Kwa hiyo watu watoke kwenye utamaduni wa ule flu walioizoea, sasa lazima wapate elimu ili waingie kwenye hii ambayo wala haina kinga wala haina tiba. Kama nilivyosema, waziri mkuu wa hapa ametokea mara moja tu, na hata kwenye magazeti mkuti mara nyingi sana, lakini vyombo vya serikali, na kitu hiki kinafanana na rais ametoka mara nyingi sana, lakini utendaji wa kila siku ameukabidhi kwa watendaji wake, waziri mkuu, waziri wa afya, wataalamu kama Dr. Meshack, wale ambao wako kwenye idara ya elimu na uhamasishaji. Kwa hiyo na Sweden tuko hivyo hivyo, utakuta serikali na utakuta serikali kwa maana ya mkuu wa nchi kila siku, kwa sababu maybe hao watu wetu waelewe, na ndio maana labda rais wetu ametokea zaidi ya mara tatu kwenye mazingira mbalimbali, kwa sababu watu wetu wanataka kusikia kauli ya mtu wa juu, lakini kwa jinsi alivyofanya mara tatu ni kiasi kikubwa sana uyakuta katika maeneo mengine. Kwa hiyo mimi ningependa kupongeza Mheshimiwa Rais kwa kujitokeza kama jemadari. Sasa kama jemadari yoyote alivyo, hutegemei kwamba jemadari atakwenda kwenye mstari wa mbele wa vita. Kwa wale waliopitia jeshi la kujenga taifa, wanajua jemadari mkuu pamoja na mkuu wa majeshi wao wanakaa kwenye strategic position. Kazi yao ni kuelekeza. Kazi yao sio kutoka kwenye mstari wa mbele, tofauti na watu wetu kule nyumbani wanavyofikiri. Sasa hili kwetu ndio linalofanyika. Waziri mkuu ametokea, maelekezo yanatekelezwa. Mwanzoni asubuhi kabla hatujaamka simu tumekwisha kuzipata.
Nakushukuru sana Dr.
Lakini labda nirudie, labda niseme moja la mwisho hapo, wala tusifikiri takwimu hizi Sweden wamepima watu.
Slaa.
Sweden wanafanya kinachoitwa strategic testing. Hawampimi kila mtu barabarani. Hata ukilalamika kwamba Watakuambia jifungie ndani au jifukizie, lakini hawakualiki kwenda hatua za mwanzo. Kwa hiyo tusifikiri wanapozungumzia kwamba watu lazima wapate testing, it's not a priority katika ugonjwa huu, it is not a priority, lakini ni muhimu kupata strategic testing kama Tanzania inavyofanya. Amegundulika mtu, wanaenda kufanya contact tracing, na kwa hili naipongeza sana Wizara ya Afya kwa sababu iko makini sana, pamoja na kwamba sasa ugonjwa uko ndani ya nchi, kwa hiyo inakuwa vigumu kufanya contact tracing, lakini hiyo ni hatua na ndio ambayo mimi ningesisitiza iendelee kufanyika kwa bidii zote.
Lakini hii contact tracing, hii kuwafuatilia watu ambao wamekuwa na mahusiano na mtu ambaye amebainika, kwa Sweden ni rahisi kuliko Tanzania, sio?
Contact tracing kwa Sweden ni rahisi sana kwa sababu kila mmoja ana anwani. Tanzania watu wetu wengi hawana anwani, tunakaa kwenye miji ambayo haina address, na hata anwani tukizungumzia watu wanafikiria ile box number, lakini anwani tunayozungumzia sio hizi za box number, ni kwamba kila mtu kama ambavyo NIDA wanasajili, kila mtu taarifa yake iko kwenye kila kompyuta. Kwa hiyo taarifa zako ziko kwa wakati huo ziko polisi, ziko mahakamani, na dakika yoyote polisi wakihitaji watapata, mahakama wakipata watapata, madaktari wataona status yako ya ugonjwa ya matatizo yako yote kutokana na ile kadi tu. Ni kitu ambacho kama Tanzania tuone tutapata manufaa kutokana na usajili wa NIDA kwa kiwango.
Naam, asante sana. Kabla sijaenda kwa Marcos, nije kwako Dr. Meshack. Labda tupe ufahamu tu wa mambo. Kwa nini si lazima kuwapima? Yaani kwa mfano mimi najisikia tu nije kupima kama anavyosema Dr. Slaa kwamba kinachofanyika ni strategic testing, yani upimaji wa kimkakati. Kwa nini si kila mtu apimwe?
Asante sana. Kwanza hili swala la kila mtu kupimwa, kwanza kabisa ni protokali ambayo imewekwa kimataifa. Kuna magonjwa ambayo tunafanya kitu kinaitwa mass screening, kwa maana ya kila mtu anaweza akaenda kupimwa ili tuweze kujua hali yake ya huu ugonjwa. Lakini kuna magonjwa mengine ambayo hayahitaji hii, unafanyiwa kipimo endapo utakuwa umefikia vigezo fulani fulani. Kigezo chenyewe cha kwanza ni kama ulikuwa huko kwenye mchangamano na mtu ambaye tayari ameathirika, lakini vile vile kama kwa namna moja au nyingine ulikuwa unatoa huduma katika sehemu ambayo ina hawa wagonjwa. Kwa hiyo endapo utaanza kuonyesha dalili za huu ugonjwa na kama ulikuwa huko kwenye hayo mazingira, sasa hapo ndo unaweza ukapima. Sababu kwanza kitaalamu wanasema mtu ambaye haonyeshi dalili, hata hivi vipimo tunavyotumia vinakuwa vina ufanisi mdogo wa kugundua ugonjwa. Kwa hiyo mara nyingi mtu ambaye anapimwa ni yule ambaye anaanza kuonyesha dalili. Mara nyingi wataalamu wanasema ndo kidogo unaweza ukapata majibu ambayo yanaweza yakatosheleza, Lakini si kwa kila ugonjwa, kwa haya magonjwa ya hasa magonjwa ya milipuko.
Lakini si kwa kila ugonjwa, sio?
Lakini kuna magonjwa ambayo inashauriwa kufanya mass screening, lakini sio haya magonjwa ya mlipuko. Lakini swala lingine ni swala la rasilimali. Ukizingatia kwamba hivi vipimo ni gharama, lakini vile vile ni uwezo wa taasisi. Inawezekana ukipeleka watu ambao inawezekana kabisa hawajafikia vigezo vya kupimwa, wanaweza wakatengeneza matumizi makubwa ya hizi rasilimali chache hasa za maabara tulizonazo, ambazo zinaweza zikapelekea ufanisi mdogo sasa wa hivi vipimo ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo tunadhibiti wale ambao tunawapima kwanza kabisa ili kuendana na hii miongozo ya kimataifa ambayo tunapewa, lakini vile vile kuhakikisha hao ambao wanatakiwa kupimwa tunatoa nafasi waweze kupimwa na majibu yao yaweze kutoka yakiwa na ule ufanisi ambao tunautarajia.
Nakushukuru sana Dr. Meshack. Dr. Marcos, hatujafanya lockdown, hatutafanya, ndio msimamo wa nchi na wewe ndio ushauri wako. Japo tumeshuhudia katika baadhi ya nchi za Afrika corona sasa imebadilika kuwa vita kati ya polisi na raia ambao hawataki kubaki ndani kwa sababu hofu yao ni njaa na wala sio virusi vyenyewe. Pamoja na hilo, swala la shughuli za uzalishaji Zimeathirika kwa namna moja ama nyingine. Katika jicho la kiuchumi, tunatoka vipi? Manake lazima tuendelee kuishi.
Kwanza ni ukweli kabisa kwamba sasa lockdown imekuwa vita. Tumeshuhudia Wakenya watatu wakiuawa. Tumeshuhudia vurugu kubwa kabisa Afrika ya Kusini. Tumeshughulikia changamoto kadhaa Uganda na Rwanda. Wakati wanatumia nguvu kubwa Rwanda kupambana na corona, Wanyarwanda wamekufa 50 kwa mafuriko. Tukumbuke kwamba tuna changamoto nyingi zaidi ya corona Afrika, na kwa sababu hiyo ningedhani tutenge rasilimali, muda, watu kupambana na hizo changamoto badala ya kuelekeza zote kwenye corona ambako mwisho wa siku tutaathirika kutokana na mambo mengine. Lakini kama ulivyosema ni kweli kwamba pamoja na kwamba tumekwepa kuingia kwenye lockdown, nchi nyingi Afrika pamoja na Tanzania zinaathirika sana kiuchumi na kuna madhara mengi tofauti tofauti. Kwa mfano, jana nilifanya survey ndogo katika mji wa Morogoro baada ya kujua leo kutakuwa na kipindi hiki. Kati ya vitu nilivyobaini ni kwamba kuna shughuli nyingi zimeathirika sana. Watu wengi wamepunguza shughuli zao kwenye masoko, watu wengi wamepunguza shughuli zao za kibiashara, watu wengi hawasafiri hivi sasa kwenda mjini na wanajitahidi kupanga muda wa kwenda mjini kuzingatia ratiba za watu kusafiri, lakini pia wanakusanya mahitaji yao kiasi kwamba wanalazimika kuyafanya kwa wakati mmoja. Ukiangalia wafanyabiashara wanalia sana, haswa mjini Morogoro. Wafanyabiashara wanaofanya biashara za bidhaa za ujenzi wanadai wameathirika sana. Mahoteli yameathirika, mengi yamefungwa, maeneo ya chakula yameathirika sana, baa zimeathirika. Kwa hiyo mahali kwingi tumeathirika. Na hivyo hivyo ambapo tungeweka lockdown, tungeathirika zaidi hata maeneo ya lazima ya uzalishaji na kilimo. Tukumbuke sasa hivi Tanzania tumeshapigwa na changamoto ya sukari. Hapo hatujaweka lockdown. Tungeweka lockdown na kuwazuia Mtibwa Sugar wasiende kuzalisha sukari, TPC, Kilombero na wengine, maana yake huenda hata bei ya sukari ingekuwa kubwa zaidi ya hii 4,000 tunayonunua sasa. Tutaathirika zaidi. Sasa namna gani tunaweza kufanya? Kuna mambo makubwa matatu lazima tuyaangalie. La kwanza, tujue kwamba kujikinga na korona ni jambo binafsi. Kila mtu lazima abebe jukumu la kujikinga na ugonjwa huo. Lakini katika hilo hilo tutambue pia kwamba changamoto za magonjwa na majanga hazitokani na korona pekee. Kuna majanga mengine mengi zaidi nayo yanahitaji kuzingatiwa. Lakini kitu cha pili muhimu ni kuwa na uamuzi madhubuti wa serikali na uongozi juu ya namna tunavyokwenda mbele. Kwa sababu bila serikali kuchukua nafasi yake, wananchi tutabaki tumeparaganyika, kila mmoja akitekeleza wajibu wake, ambapo wakati mwingine bila kushirikishana hatuwezi kujenga sana.
Dr. Marcus, umesema una mambo matatu.
Na katika hili niombe sana serikali.
Umesema una mambo matatu, hebu tuende kwenye la pili.
Ndio.
Maanake muda wetu kidogo si rafiki sana.
Na hilo ni la pili. Ndio.
La tatu?
Shukran. La tatu ni ule uhalisia kwamba vita hii inahitaji umoja wa kitaifa. Serikali ni iombe sana. Najua kila mara kumekuwa na kanusho kutoka pande za serikali kwamba hatujagawanyika, lakini tunachokiona na hata kinachotokea ndani ya bunge, tunaona kuna mgawanyiko mkubwa kijamii na kisiasa. Ninadhani wakati wa vita na mapambano kama huu, serikali ichukue jukumu la kutuweka pamoja. Kuna haja ya kukaa pande zote ambazo zinadhani zina mawazo tofauti, na hata wale wanaodhani kwamba lazima Tanzania iingie kwenye lockdown wasikilizwe, tupate mwafaka wa pamoja, tujenge nguvu ya pamoja ya namna ya kusonga mbele, tukijua kuwa adui yetu mkubwa ni korona na majanga mengine yanayoinyemelea Tanzania na kuathiri uchumi na maisha ya Watanzania.
Nikushukuru sana Dr. Marcus. Nije kwako Dr. Meshack, labda kwa maneno machache Dr. Meshack, ukiwa kwenye nafasi ya mtoa elimu, mtaalamu na unaaminika, unatuachia maneno gani wa Tanzania ambao tunapaswa kuyazingatia ili tujiepushe na maambukizi?
Asante sana. Kwanza kabisa mimi niendelee kuwapongeza Watanzania wenzangu kwa kuendelea kuchukua hatua.
Lakini kikubwa ninachopenda kusisitiza ni kuzichukua hizi hatua zote ambazo tunakuwa tunazielekeza kwa ule usahihi. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo tunapenda kusema kama waelimishaji ni kwamba hizi hatua zote inatakiwa zichukuliwe kwa ujumla wake ili kuweza kuongeza ufanisi wa haya mapambano, na si kwamba ukitekeleza moja kati ya mengi tunayosema unakuwa uko salama. Kwa hiyo tunaposema mapambano dhidi ya huu ugonjwa wa COVID-19 tunazungumzia kuchukua hatua kama kusafisha mikono, kuepuka mikusanyiko hasa kwa kuweka umbali wa angalau mita 1, matumizi ya barakoa, lakini kuepuka kusafiri au safari ambazo si za lazima hasa kwa kipindi hiki, lakini kusalimiana kwa kupeana mikono. Kwa hiyo haya mambo yote inabidi tuyatekeleze kwa pamoja ili kuweza kuongeza ufanisi wa hizi jitihada za kudhibiti huu ugonjwa. Lakini kitu kingine kikubwa na cha msingi ni kuondoa dhana ya hofu, taharuki pamoja na unyanyapaa miongoni mwa wahanga, aidha wagonjwa ambao wametoka kwenye vituo vya matibabu, lakini vile vile watu ambao walikuwa kwenye uangalizi. Pende tu kuambia Watanzania wenzetu tuendelee kuchukua yale ambayo tunaambiwa na wataalamu, lakini vile vile tuendelee kuwapokea ndugu zetu ambao wanapona au wanatoka kwenye vituo vya uangalizi pamoja na vituo vya tiba. Lakini kubwa ni kutoa taarifa ambazo si za uhakika, kwa sababu hii kwa kiasi kikubwa ndio inapelekea taharuki, hofu miongoni mwa wanajamii. Na sisi kama waelimishaji tunasema mwanajamii hawezi kuchukua hatua kwa vile ambavyo tunahitaji kama akiwa na hofu. Ile hofu inaweza ikampunguzia ufanisi wa kuyatekeleza yale ambayo tunayaelimisha. Kwa hiyo hayo ni machache kwangu kwa Watanzania.
Nakushukuru sana Dr. Meshack. Dr. Slaa, kwa dakika moja, ni kitu gani ambacho unadhani Tanzania tunaweza kufanya kama nyongeza ya haya yote ambayo tumeyazungumza?
Labda niseme tu niungane na Dr.
Meshack.
Hapana, mwenzangu wa uchumi Marcus, kwamba swala hili ni vita, lakini kwenye vita hatuchukui tu bunduki tukaishia pale bila kuandaa chakula, bila kuandaa fedha kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya kusomesha, kwa ajili ya kufanya vitu vingine, na hatujui ugonjwa huu utaisha lini.
Marcus.
Kwa hiyo ni muhimu sana Watanzania tukaangalia kama watu wetu zamani walivyofanya, au kama mgonjwa nyumbani anahangaika na mgonjwa wake lakini bado hakulima. Ningependa watu waendelee na shughuli zao kama kawaida, kwa sababu hatujui ugonjwa huu utaisha lini. Lakini la pili ambalo ningependa Watanzania tuelewe, na hasa wale ambao wanapiga kelele sana hasa za kupotosha, za kujenga hoja kwamba serikali haifanyi vizuri, tutaathirika sana kwenye eneo la utalii. Wenzetu huku wametangaziwa na serikali zao, hakuna kwenda mwaka huu kwenye likizo ya summer. Maana yake huku watu wanasikiliza sana serikali, na serikali na watu wake haibishani. Kwa hiyo wakishaamua kwamba hakuna kutoka nje ya Sweden kwa sababu ya janga hili, watu wanakaa ndani ya nchi yao. Sasa hata ungefanya nini huko nyumbani, utengeneze mazingira gani, wazungu hawatakuja kutembelea nchi yetu. Maana ya utalii.
Nakushukuru sana Dr. Slaa, muda wetu si rafiki sana. Asante sana kwa kushiriki nasi. Dr. Meshack, asante sana, na Dr. Marcus pia nakushukuru sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sendegea ninayekuaga mtazamaji wetu kutoka katika kipindi hiki maalum, tukiwa na mjadala wa pamoja kuhusiana na janga la corona ambalo limetikisa dunia katika kila nyanja. Bila shaka hatua zinazoweza kuchukuliwa zinaweza kutufikisha mahali ambako tunaweza kujivunia matokeo. Asante kwa kuwa nasi.
Asante.